Mpenzi mtazamaji, tena mahali unatutegea kutoka, karibu tena kwenye channel yetu ya Omotengecho TV. Hapa ndipo tuna share story zetu, hapa ndipo tunapozungumzia mambo mengi ambapo tunapatana na wengi vile wanapitia life challenges, na leo tuko na sister yetu ambaye ameamua kwamba ataenda kushare na sisi story yake kidogo juu ya maisha yake. Ya kumbuka kwamba hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwetu. Karibu sister yangu kwenye studio ama karibu kwenye Omotengecho TV, uweze kutushare kidogo ama uweze kushare kidogo juu ya story ya maisha yako. Kwanza kabisa ningependa uweze kutuambia majina na utuambie hapa ni wapi ya tena utatuambia kama uko na familia na alafu tutaendelea.
Mm.
Karibu sister.
Asante.
Yeah.
Kwa majina naitwa Frida Kerubo Nyakundi.
Yeah. Frida Nyakundi.
Nyumbani ni Kisii. Niko na familia, niko na mzee na watoto sita. Mi nilikuwa vizuri, wakati nilikuwa vizuri, nilikuwa nafanya biashara, nafanya cereals, nilikuwa nauza mahindi, maharagwe, hata kulima, nilikuwa nafanya.
Okay.
Lakini ikafika 2017 mwezi wa saba, nilikuwa naenda kanisani, ndio nikapatana na ajali. Nilistukia gari ikinigonga kutoka nyuma, hata sikujijua mimi mwenyewe. Nikaenda hadi hospitali, nikamaliza siku 3, fahamu kaanza kuja, nikajipata tu niko hospitali.
Sasa nikuulize sistangu before tufika hapo. Umesema uko na familia na ulikuwa vizuri. So tuseme maisha yako ulikuwa vizuri au kusaliwa ukiwa kwa wheelchair?
Hapana, nilikuwa vizuri, ninatembea, ninafanya kazi yangu, na maisha ilikuwa mzuri sana.
Yeah. Ulikuwa unatembea vizuri, kila kitu ulikuwa unajifanyia.
Nilikuwa najifanyia kila kitu sababu nilikuwa mwenye anafanya biashara.
Okay. So tukuje kwenye mambo yako ya kuumia ama sababu vile naona uko kwa wheelchair na ndio mpaka ikuje kubidi ama ndio kuje kujipata kwa wheelchair. Ilienda aje ama ilikuwaje? Unaweza tuguzia kidogo juu ya hiyo safari.
Mi saa hizo vile nilijipata hospitali, wadaktari walishindwa kutoka Christamarian, wakanituma Moi Referral Eldoret, hadi ikashindwa, nikatumwa Nairobi Spinal Injury. Ndio hata nilikuja kukalia kiti. Sikukuwa nakalia kiti wala sikukuwa najipendua. Watu walikuwa wananipendua, watu watatu wananipea ni after 3 hours wananipendua. Lakini saa hizi vile nilienda hiyo hosi ilinisaidia, hata wakanifanyia surgery ndio wakanipea wheelchair.
Okay. Ni vizuri lakini ningependa kujua vizuri ama utuambie tu wakati ulipata accident ama ajali ilikuwa mwaka gani na ulikuwa wapi, ulikuwa unaenda wapi, yaani at least tujue kidogo.
Mi wakati nilipata accident, nilikuwa naenda kanisani, ilikuwa 2017.
Ilikuwa mwaka gani? 2017.
Saa ni ndio ilikuwa naenda kanisani, mi ni mwanakwaya, nilikuwa naenda kanisani, ndio nikapatana ajali.
Yeah. Okay. Oh, pole pole my sister. So ulikuwa unaenda hospitali, yaani ulikuwa unaenda jaji, ndio gari ikakugonga kutoka nyuma. Tena after kugonga ulistukia uko hospitali ama ulijitambua?
No, nilistukia after 3 days ndio nilijipata niko hospitali. Sikukuwa najijua.
Hii pole mami. Alafu saa ulipelekwa hospitali gani?
Nilipelekwa Christamarian.
Christamarian. Yeah. So tuseme kwamba kutoka Christamarian hadi safari ya Nairobi ndio ilianzia Christamarian.
No, ilienda kutoka Christamarian
Ulikaa muda mgani huko?
nilikaa around 4-5 months.
5 months kwa kitanda.
Kwa kitanda. Hata walikuwa wamejaribu kupima wakashindwa. Sasa ndio wakania transfer referral letter kwenda Moi Referral Eldoret. Ndio nilikaa huko referral miezi 6. Nikakaa huko, wakasema imeshindikana sasa. Ndio wakanituma Nairobi.
Okay. Pole pole. So tuseme kwa saa hizi hauwezi tembea.
Sitembei hata sisimami. Kazi yangu ni kulala na kukaa.
Kulala na
Na lazima nipate mtu anisapoti kwenda kwa kitanda na kuja kwa wheelchair. Bila hiyo ni kulala tu.
Pole. So wakati gari ilikugonga ilienda hivyo tu ama mlikuja mkaijua ama mkafuatilia kitu?
Hata haikuonekana. Saa mtu hakuna mwenye alikuwa anafuatilia. Wakati nilikuja nikapata fahamu, hata mzee alisema pora maisha.
Bora maisha. Kutoka Kisii hadi Nairobi ilikuwaje? Unaweza tueleza kidogo na huko Nairobi vile kulienda hiyo safari ya kuhamishwa kutoka hapa Kisii. Kisii ulishindikana?
Walishindwa ndio wakani transfer kwenda Moi Referral Eldoret. Moi Referral Eldoret wakanipima, wakanipima, wakasema hapana, huyu mgonjwa anatakiwa aende Nairobi. Nairobi ndio sasa walikuja, ndio wakanifanyia surgery, wakaanza kunifanyisha mazoezi. Wakaniambia sasa mama, utakuwa ukikaa hivyo hivyo, hutasimama wala, sababu mgongo wangu ilipata fracture na disc. Sasa wakasema haitawezekana.
Okay. So ikakuwa ni safari ingine maisha kubadilika.
Sana na sana.
Lakini tunasemanga kila wakati kwamba kila jambo linafanyika vile Mungu amepanga.
Yenyewe.
So bado hatulaumu, bado tunashukuru Mungu sababu bado uko hai licha ya kupitia yoyote, licha ya kung'ang'ana na hiyo maisha magumu, lakini bado uko hai, bado sifa ni kwa Mungu.
Yenyewe, amina.
Amen. So tuseme ni challenge gani unapitia tangu umesema ulikuwa mwanabiashara na saa hii sasa utoki kwa nyumba tu, uko kwa nyumba. Ni challenges gani unapitia ama tangu kuwaje hiyo ama tangu uumie?
Challenges ni mingi sababu mzee alikuwa anafanya kazi Nairobi. Vile niliumia, alijaribu jaribu, mwenye alikuwa ananichunga akaenda kwao, hata mzee akaacha kazi. Sasa mzee ndiye ananichunga. Challenge ni ile tu, sina chakula, niko na pressure, high blood pressure. Pesa inaweza kosekana, ikikosekana napatikana hospitali. Tena sasa hali sasa ndio hizo. Sasa bila hiyo madawa siwezi survive.
Huwezi.
Napatikana hospitali tu.
Wow. Ni nasikia ama najua, yani nasikia hiyo uzito unapitia kabisa. Tuseme uko kwa wheelchair, hauna namna ingine, mzee kazi nayo iliisha, so na watoto pia lazima wasome, so ni challenges kubwa iko kwenye maisha. Lakini je, naweza kutia moyo ni kwamba bado Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Amen. So ningependa tumalize, ungependa kuongea na msikilizaji anayekutazama, sababu kuna vitu unapitianga saa hii zingine zinahitaji pesa. Ni challenges gani unapitianga tangu uumie? Zile zimekuwa ngumu kabisa, unaona yani zimekuwa kama mlima.
Challenges zenye ninapitia ni mingi. Ya kwanza, mi naenda clinic after 2 weeks, naenda clinic. Na wheelchair yangu, sababu hapa mahali ninaishi ni kwa mlima, kwa mawe, inapasuka, inafunja vitu. Hata naomba msamaria mwenye anaweza nionea huruma anisaidie hata wheelchair.
Yeah.
Na pesa za madawa vile every 2 weeks, after 2 weeks inatumia 11,800. Ninatumia hizo. Sasa zinaweza kosekana sababu hakuna mahali natoa, mzee ako nyumbani, watoto wako shule. Hata shule ni shida watoto kuenda. Hata kukula ni shida sababu hatuna mahali ya kulima. Ni msamaria mwenye anaweza nisaidia mahindi kidogo, chumvi kidogo, ndio naendelea na maisha. So naomba mwenye ananisikia anionee huruma, anisapoti kidogo ile yenye Mungu atamguza na atambariki.
Amen. Asante sana. Vile umesikia sister yetu bado kuna kibarua kwake, juu ni mtu alikuwa vizuri, alikuwa anajisimamia vizuri na maisha yake, lakini kighafla akapatana na ajali ambayo ilibadilisha maisha yake kabisa kabisa. Ikamrudisha kutoka maisha ya kujitafutia hadi ikabaki kuwa maisha ya kutegemea labda msaada. Kama hujakuja umsaidie, kwa hivyo hata ye maisha yake ni kama anaishi tu yani akitegemea. Kulingana na ombi lake anaomba kama kuna msamaria mmoja anaweza jitolea ampaie hata wheelchair ya sababu unajua sasa yeye alifunjika ni uti wa mgongo. Ya, amefunjika kabisa na hawezi tembea.
Nilifunjika kabisa.
So kwa huo muda wote ako kwa kiti ya wheelchair. For now uko na miaka ngapi kwa wheelchair?
4 years.
4 years kwa wheelchair. Pole mami, pole, lakini tunashukuru Mungu sababu uko. So saa hii huwa anatumia madawa, kuna madawa za pressure, kuna madawa zingine za ulcers, kuna madawa zingine unasikia, yani mambo ni mengi mtu akiwa kwa wheelchair, mtu mgonjwa yote ile kitu anategemeanga kwa watu ni msaada.
Ulcers.
Sina mengi labda na mimi naomba kwamba kama unaweza toa namba yako ya simu, kama kuna ule yeyote ataguzwa, anaweza kukupaia hata wheelchair na Mungu atambariki. Anaweza kukupigia simu akwambie, mami, my sister, naweza kuletea wheelchair wapi ama nimetumana wheelchair yako uweze kubewa, na tutashukuru sana.
Namba yangu ya simu ni 07
07
07 62 65 99.
62 65 99. Rudia tena mami.
07 07 62 65 99.
Sawa, asante, asante kwa muda wako na tunakuombea mema, tutakuwa tunatembea kama kawaida sisi letu ni kwamba lazima tutembeleane sababu Mungu ametupa wakati huu tufanye kutembeleana. Ya, huo ndio upendo. Upendo ni kwamba lazima ujulie mwenzako vile anaishi, na kama unaona kuna mwingine anahitaji, si lazima lingine waambiwe, lingine unafanya tu kulingana na moyo wako. Naamini kwamba Mungu atawatendea mema na atawaguza. Sister yangu sahii anahitaji wheelchair. Ya wheelchair pia kuna zile madawa anatumia kwa kila wiki, unasikia kwa mwezi anaenda kliniki mara mbili. So hapo kuna gharama. Ni mtu alikuwa mwanabiashara, for 4 years now ako kwa wheelchair, hawezi tembea, hawezi simama. So jenye anategemea ni msaada wako, ambapo Mungu atapitishia msaada wake kwako, wewe ndio ukuwe msaada kwake. Hivyo ndio tunaamini kwamba Mungu hawezi leta msaada direct kwake, lakini ila anaweza kutumia wewe ukuwe ndiye msaada wake ambapo atasaidika. Mungu awabariki na awatende mema. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Omotengecho TV. Kama kawaida utapata mambo mapya vile yanapopasuka na vile yanahitajika. Mungu awabariki na watende mema. Asante.